Sikilizeni ninyi mlio mbali na walio karibu. Sikilizeni ninyi mlio mbali na walio karibu. Kirini uweza wa Mungu. Wenye dhambi walio katika maasi wanaogopa tetemeko la washika wasiomcha Mungu.
Wasiomcha Mungu.
Ulizo laja kwetu je, ni nani awezaye kukana moto ulao na ule uteketezao milele milele milele? Sikilizeni ninyi mlio mbali na walio karibu. Sikilizeni ninyi mlio mbali na walio karibu. Kirini uweza wa Mungu. Wenye dhambi walio katika maasi wanaogopa tetemeko la washika wasiomcha Mungu.
Wasiomcha Mungu.
Ulizo laja kwetu je, ni nani awezaye kukana moto ulao na ule uteketezao milele milele milele?
Yeye aendaye kwa haki, anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akungutaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho asitazame uovu.
Huyu ndiye atakayekaa juu majabali, ni ngome lake. Atapewa chakula na maji yake hayatakoma. Huyu ndiye atakayekaa juu majabali, ni ngome lake. Atapewa chakula na maji yake hayatakoma.
Jameni, kweli jambo hilo ni nzuri, lakini siasa imetawala na kupenda vyeo ndani ya madhehebu na kushindwa elewa kwamba upanga wa Bwana umewaka moto kwa ajili ya kuangamiza wenye uasi. Jameni, kweli jambo hilo ni nzuri, lakini siasa imetawala na kupenda vyeo ndani ya madhehebu na kushindwa elewa kwamba upanga wa Bwana umewaka moto kwa ajili ya kuangamiza wenye uasi.
Jambo bora ni kuchunguza matendo yetu sote, maana Bwana ana ghadhabu kubwa juu ya ulimwengu, kuangamiza serikali zote, mwishowe atawale.
Ni kuchunguza matendo na kuangamiza. Iwe ni maki na kuangamiza.
Kuangamiza serikali zote, mwishowe atawale. Maana Bwana ana ghadhabu kubwa juu ya ulimwengu, kuangamiza serikali zote, mwishowe atawale.
Ana ghadhabu kubwa ya kuangamiza na kuangamiza.
Kuangamiza serikali zote, mwishowe atawale.
Atawale. Ni kuchunguza, ni kuchunguza matendo
Jambo bora ni kuchunguza matendo yetu sote, maana Bwana ana ghadhabu kubwa juu ya ulimwengu, kuangamiza serikali zote, mwishowe atawale.
yeye ya kuangamiza. Jameni,
Na kuangamiza serikali zote, mwishowe atawale.